Na chuo hiki kwa ujumla wake kinahusika na utoaji wa mafunzo ya kuandaa walimu wanaojikita kwenye kuwahudumia wanafunzi wenye mahitaji maalum. Chuo hiki kilianza tangu mwaka 1975 baada ya kubadilishwa kutoka kuwa middle school na kugeuzwa kuwa chuo cha ualimu. Lakini kimepitia hatua mbalimbali za mabadiliko hadi kufikia mwaka 1996. Basi chuo hiki ndio kikawa chuo pekee kilichoteuliwa na serikali kwa ajili ya kuandaa walimu wa kuwafundisha watoto au wanafunzi wenye mahitaji maalum katika shule zetu. Teacher Education Support Program TESP ndio mradi ambao pia umeweza pia kutekeleza masuala kadhaa hapa chuoni ambayo tunaona yameleta manufaa makubwa sana kwa hapa kwetu. Huu mradi umetoa mafunzo kwa watumishi wa chuo cha walimu Patandi. Mafunzo haya yametolewa ya aina mbalimbali. Yametolewa mafunzo kwa walimu wa masomo. Kila mtu na somo lake amepewa mafunzo ya kujengewa uwezo wa namna ya kumudu kufundisha somo lake alilonalo. Tumejengewa maktaba ya kisasa na kubwa. Tumejengewa maabara ya sayansi, vitu ambavyo tangu chuo kianzishwe havikuwepo. Ile maktaba na maabara kwa pamoja vinaenda na thamani ya zaidi ya milioni 630 hivi, fedha ambazo tumezipokea kwa ajili ya kutekeleza miradi hiyo miwili kulingana na ukubwa na ubora ambao uliwekwa kuzingatiwa katika ujenzi wake. Kwa hiyo hiyo ni moja ya miradi mbalimbali ambayo imefanyika katika chuo cha walimu Patandi kuboresha miundombinu yake. Tumepokea vifaa vya aina mbalimbali kutoka mradi wa TESP. Tumepokea vifaa vya elimu maalum vingi kwa idara zote, idara ya uoni, idara ya uziwi na idara ya ulemavu wa akili. Vifaa vile kwa ujumla wake vilikuwa vinagharimu karibu zaidi ya milioni 138, vile vifaa ambavyo tulivipata, na vimeleta tija kubwa katika ufundishaji na uhudumiaji wa wanachuo wenye mahitaji maalum. Lakini pia tumepokea kompyuta desktop zipatazo 50 na tumepokea zile UPS 30. Tumepewa pia photocopia machine heavy duty moja kwa ajili ya shughuli mbalimbali za uzalishaji wa nyaraka za kitaaluma ikiwemo mitihani kwa ajili ya wanachuo. Lakini pia tumepokea vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji darasani vya aina mbalimbali ikiwemo vitabu. Tumepata vitabu vya aina tofauti tofauti, vitabu vya masomo ya kufundishia na vitabu vya elimu na vitabu vya elimu maalum, na vimekuja hivi kwa awamu tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi tuna nakala zaidi ya 5,000 ya vitabu ambavyo vimekuja hapa chuoni kupitia mradi wa TESP. Tuliletewa mwanzoni vitabu nakala 571 vya elimu maalum na masomo mengine ya jumla, lakini bado baadaye tena wametuletea nakala zaidi ya 4,000 kwa ajili ya vitabu vya kiada na masomo ya kufundishia shule ya msingi na sekondari, ambayo walimu wetu tunapoandaa lazima wayasome kwa ajili ya kwenda kuona maarifa yanayotoka kutolewa kwenye shule hizo ambazo wataenda kufundisha baadaye. Hivyo navyo tumevipokea na tunaendelea kuvitumia. Mradi wa TESP umefanya mambo makubwa na kuleta mapinduzi makubwa sana katika taasisi yetu ya ualimu.
TESP imeweza kuleta vifaa vifuatavyo katika idara yetu ya viziwi. Imetuletea audiometer ambayo inapima usikivu pamoja na matamshi. Imetuletea vifaa ambavyo ni vifaa vinavyotumika katika utengenezaji wa ear mold manufacturing. Kwa hiyo tumeletewa ear mold kit yote, tumeletewa otoscope za kutosha. Otoscope ni vifaa ambavyo vinatumika katika kufanya upimaji wa sikio la nje. Imetuletea ear light kwa ajili ya uchunguzi wa sikio. Imetuletea hearing aid, Kiswahili inaitwa shimesikio, za aina zote. Imetuletea hearing aid ambayo inawekwa nyuma ya sikio ambayo inaitwa behind the ear. Imetuletea hearing aid ambayo in the canal. Pamoja imetuletea na vifaa vingine vinaitwa Roger mic.
Roger Mic ni vifaa ambavyo vinatumika darasani ambavyo viko kwenye mfumo wa wireless, vinavyosaidia swala la wakati wa ufundishaji, mwalimu anatumia Roger Mic pamoja na mwanafunzi anakuwa anayo kwenye mbele ya meza yake. Kwa hiyo kunakuwa kuna sauti inapotoka kwa mwalimu inaenda direct kwa mwanafunzi na mwanafunzi anaweza kumsikia mwalimu anasema nini. Lakini pia Roger Mic ina uwezo wa kuweza kudiscriminate outside noises, sauti ambazo zinatoka nje, ili mwanafunzi aweze kuconcentrate na kile anachokisema mwalimu. Kwa hiyo kupitia mradi wa TESP umetuweza kufanya wanafunzi, kwanza ufundishaji umekuwa ni mzuri sana kwa sababu imerahisisha. Kama mnavyoelewa kwenye fani ya ualimu, tunapokuwa na zana za kufundishia zinakuwa zinarahisisha sana tendo la ujifunzaji. Na pia imefanya kuwa na ongezeko la wanachuo hapa chuoni. Imefanya ufaulu kuwa mkubwa sana. Tangu tumetoa vifaa tulipata katika vyuo vyote Tanzania, tulikuwa watu wa kwanza kupata distinction, na mwaka huu ufaulu umeongezeka kwa distinction 132, na katika distinction hizo asilimia 78 wanatoka kwenye idara yetu ya viziwi.
TESP imetusaidia vitu vingi sana. Tulikuwa na changamoto za vifaa mbalimbali, lakini waliweza kutupatia vifaa vingi. Na kama mnavyojua vifaa vya watu wenye mahitaji maalum ni very expensive, lakini kwa kweli waliweza kutupa mchango mkubwa sana. Mfano ukiangalia kuna vifani. Hichi ni kifani cha jicho ambacho tunatumia kufundishia ili watoto wajue jicho na jinsi linavyofanya kazi. Maana kwenye idara ya macho tunadili na vitu na macho. Na pia kuna vifaa vya kupima. Vifaa vya kupima uoni. Mfano hii ni stereo fly test. Hii jinsi ya kupima inakusaidia kujua kama mtoto ana changamoto ya uoni au vipi. Anavaa hii miwani. Akivaa miwani, wakati anaangalia unamwambia ashike huyu nzi. Ukiona anashika kwa hapa juu, ujue huyu macho yake yamekaa vizuri. Ukiona anaenda hadi mbele hivi, unajua macho yake hayako vizuri. Na hivi vifaa kweli ni very expensive, lakini test waliweza kutupatia. Pia waliweza kutupatia vifaa. Hichi kifaa ni cha beginner kwa watu wenye uoni, wenye changamoto za uoni. Kwa mtoto mwenye changamoto ya uoni hatuwezi kumfundisha kuandika A. Kwanza tunaanza kudevelop hizi sense za mikono yake. Kwa hiyo yeye kazi atafanya, atavitoa hivi vifaa, ataviweka, afu ataanza kupanga. Ataanza kupanga kimoja kimoja. Wakati anapanga anakuwa anaangalia sehemu gani ameruka. Jinsi anavyoangalia vile ndio anasaidia ku stimulate sense za mkono. Kwa hiyo baadaye zinakuja zinakuwa active, anaweza kufundishwa maandishi asione. Pia anaweza kutumia vitu kama hivi kutaja maumbo mbalimbali. Ile tunafanya connection ya mkono na kwenye brain. Lakini mtoto anayeona ukimwambia umbo gani atakwambia ili pembe tatu, hii mraba, lakini yeye mpaka apapase na mikono. Pia waliweza kutupatia vibao. Hivi ni vibao kwa ajili ya kuandikia kwa wanafunzi wasioona. Wanatumia kibao ambacho ni portable, anaweza kukibeba na pia kwa kutoboa kutumia kitobozi hichi. Anakuwa anaandika kiasi kwamba anaweza akaweka kwenye begi na pia akaandika tu vizuri. Na pia wanaweza kutupatia rimu za kutosha za karatasi za braille paper hizi, ambazo hizo karatasi wanaweza kaandikia kwa kutumia mashine ya Perkins Braille machine, na pia wanaweza wakatumia hizo karatasi kwa kutoa photocopy kwa kutumia thermoform, kutoa photocopy ya teaching aid mbalimbali. Kwa kweli tuna karatasi za kutosha. Tulipata karatasi za kutosha pamoja na karatasi hizi nyingine nyeupe za kuandikia maandishi ya kawaida. Pia waliweza kutuletea vifaa vya kupima uoni. Hivi unapima uoni, unamuonyesha mtoto unatumia tape measure, unapima mita 3. Alafu unakuwa unamuonyesha maumbo anakutajia. Unapima je distance yake ya kuona ni umbali kiasi gani. Pamoja na kifaa kama hichi nacho vyote vinatumia katika kupima uoni. Hivi ni vifaa ambavyo tunatumia kupimia watoto.
Kwanza kabisa nipende kuishukuru Wizara ya Elimu ya Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa TESP ambao imeweza kutufanyia mambo kama yafuatayo. Moja, kutuletea kompyuta katika chuo chetu ambacho kimeweza kutusaidia kuongeza ufaulu katika chuo cha Patandi mpaka kufanikiwa mwaka huu kupata distinction 132. Mbili, kutusaidia katika ujenzi wa maabara mpya na maktaba mpya ambayo mara ya kwanza tulikuwa tunatumia ilikuwa haikizi vigezo, lakini hata hiyo pia wametusaidia kuongeza Vitabu ambavyo vimewafanya wanachuo kuendelea kutafuta matilio na namna ya ujifunzaji kwa muda wa ziada.
Karibuni wote hapa Chuo cha Walimu Patandi, maktaba ya chuo. Vitabu vipo vingi, tumepokea kwa awamu kama tatu hivi, awamu mbalimbali tatu. Awamu ya kwanza tulipokea vitabu kama vile 771. Masomo ya sayansi, kuna masomo ya jiografia, kuna masomo ya ICT pamoja na historia, biolojia, agriculture, vile vile masomo ya Kiswahili na masomo yote ya English isipokuwa tu Kiswahili pekee. Sasa chuo chetu tunatumia sana Kiswahili. Sasa imesaidia vipi hivi vitabu vya TESP kwa wanafunzi? Wameweza kuazima vitabu hapa kufuatana na mahitaji yao ya ufundishaji. Kwa mfano physical education inatumika sana kwenye somo la II. Kwa hiyo wanakuja hapa, wanachukua, wanakagua, alafu wanabadilisha kwa lugha ya Kiswahili, wanaenda kufundishia darasani. Kweli TESP imejitahidi sana kusaidia kutuletea vitabu vya taasisi ya elimu ambavyo vinatumika shule ya msingi na sekondari. Ndio maana vitabu vyote hivyo 4565 ya masomo mbalimbali ya shule ya msingi na sekondari tumevipokea. Hivyo bado tumevificha kwenye chumba ambayo ni sawa na store, kwa sababu hii chumba hiki hakiwezi kukidhi mahitaji ya watu wote, kwa sababu chumba hiki ni chumba tu cha kawaida tu cha watu kama 20 maximum 10. Kwa hiyo haturuhusu wanachuo kuja kusomea huku. Kwa hiyo kazi ni moja tu, wanachukua vitabu wanaenda wanajisomea wenyewe, alafu baadaye wanarudisha baada ya siku 2 au 3 wanabadilishana, kwa sababu ikitokea uhaba wa vitabu sisi tutakuwa tunawajibika. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa support ya TESP kutujengea jengo la maktaba mpya. Tunategemea itakuwa ni kubwa na itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi nusu au zaidi ya wanafunzi nusu ya wote walioko chuoni wataingia pale. Vile vile nafasi itakuwa ni kubwa, kwa hiyo watakuwa wanaweza kukaa na kusoma na kuazima vitabu na kuendelea. Vile vile kuna nafasi ambayo tunaweza kutumia wifi pale. Na maana yake nini? Mkongo wa Taifa tunaona utaunganishwa pale maktaba. Mimi naamini kwamba baadhi ya vitabu wanachuo au wakufunzi watavitumia kwa kuazima kwa kusoma pale. Ndiyo, ni kweli kabisa. Pamoja na hivyo, vile vile mimi nashukuru sana TESP. Wameweza kutupatia mafunzo mafupi kuhusu maktaba. Mimi ni moja wapo nilishiriki. Kweli kabisa, mafunzo haya yamenisaidia sana mimi. Nimeweza kujitahidi kufanya kazi zangu. Tunaishukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kuweza kufikiria na kuona kwamba Chuo cha Walimu Patandi kinahitaji kupata vitabu hivi. Vile vile tumeweza kupata nguvu ya kuweza kuendelea mbele. Mimi naamini kwamba kwa mbeleni tutaendelea kupata misaada zaidi kwa kufuatia mahitaji ya watu hawa wenye ulemavu. Kwa hivyo vile vile masomo ambayo sisi tunafundisha, tunashukuru na karibuni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.